Kwa majina naitwa Benta Lokuruka, mimi ni mkaaji wa Lodwar, mimi ni businesswoman and entrepreneur. Sasa hapa leo ni siku ya Tobong' Lore, ni siku ambayo sisi watu tunajua kama ni siku muhimu katika maisha yetu, ambayo tunajiuza na vitu vyetu tunajiuza. Pia tunaalika wageni kutoka nje waweze kuzinunua vitu vyetu. Kama hii ni mavazi ya wanawake ambaye hii inaitwa habo na hii inaitwa aruba. Alafu hii inaitwa ebela. Hii ndio mavazi ambayo mwanamke ataweza vaa wakati wote akienda sherehe ama akienda harusi, wala wakati ambapo amepanga kuvaa kung'ara na vaa hivyo. Vile vile
Hii fimbo, kabla ya hapo, fimbo wamama wanatumia kufanya kazi gani?
hii fimbo inatumika kwa njia mingi. Moja, inatumika kama silaha. Ukibeba in case mtu akuchokoze, unapelekana nayo. Saa zingine nyingine inatumika kama beauty. Na wewe mwanamke mwenye umeolewa lazima uwe na hii. Hii ni sample inaonyesha kwamba wewe ni mwanamke umeoleka. Ukiwa na hii wewe ni mwanamke umeoleka. Kama una, wewe ni mwanamke hujaoleka. So ni sample ambayo inaonyesha kwamba wewe ni mwanamke ambaye umeoleka. Vile vile kuna hizi kofia ni ya wazee, lakini vijana mara mingi ndio huvaa hivi. So inatumika wakati wa sherehe kama harusi ama kama kuna sherehe kama ya leo, occasion kama ya Tobong' Lore na siku nyingine zile. Vile vile kuna wazee tumeona kwamba hapo mwanzo tulikuwa na wazee ambao wamevaa mashuka, na sisi sasa hivi tumemodernize kana kwamba watoto wetu wajue wazee ama mababu zetu walikuwa wanaishi namna gani. Ndiposa tukawa wazee, kuna wazee wanachoka kitu kama hii, ili sisi tunaonyesha wajukuu wetu kwamba tulikuwa na wazee ambao walikuwa wanavaa hivi. Hii ndio sababu nimeweka hapa ili kudumisha mila ya Waturkana. Sasa kuna hii ambayo inatumika kama kijiko. Saa zingine unascoop naye supu, utaweza kulia naye, ama saa zile unakoroga chakula unakoroga naye. Kuna hii inaitwa atuba, iko kwa sehemu tatu. Kuna itaweza kuwa ya mboga, itaweza kuwa ya mafuta, wala itaweza kuwa ya kukulia chakula kwenye chumvi. Vile vile tuko na hii fimbo ambaye ni ya wazee. Saa zile wanaenda kwa sherehe lazima wavae fimbo kama hii. Na hii inatumika kama silaha mara mingi, saa zingine ni beauty, na mwanaume bila hii sio mwanaume. Sasa tukikuja huku tukaona kwamba sisi kwa sababu tumeenda mbali sana, tuko na gari, tukaona tu modernize hii ku add value kwa kitu yenye tunafanya. Tunatoa steering, tunawekea cover na tunashona shanga. Value addition, hii ni value addition. So hizi kama hii ni mshipi wa wanaume ambayo wanaume hufunga ingia longi yao, ama mara mingi saa zile wanaenda sherehe yao wanatumia hii. So hii ni ya wanaume, alafu hii ni ya wanawake. Mwanamke anavaa hii na mwanaume anavaa hii. Hii huvaliwa mara mingi kufunga nguo, ama saa zingine kama mwanamke akijifungua inatumika unakaza tumbo ili tumbo irudi. So hiyo. Haya, vile vile tuko na hii ambaye ni ekitolo. Ekitolo inatumiwa na wanaume, si wanaume wote wanatumia hii. Kama umefanyiwa mila, umefanyiwa initiation, unapewa hii kama kiti ambayo unakalia wakati ambao unaenda kwa wanaume wengine. Saa zile umeoa, hii unafaa kuwa in case ukae na hii kiti ivunjike, inabidi utoe mbuzi, uchinje mbuzi ndiposa upe wengine. Hii ni shuka ambaye wazee huvaa. Hawezi vaa hii bila shuka, anafaa fimbo na shuka. Alafu kuna hii inaitwa haorit. Hii ni haorit ambaye ni wazee ndio wanavaa, na kuna aina mbili na ni klani mbili. Kuna Ngimoru na Ngirisai ambayo wanavaa ring ya silver ndio wanavaa hii. Wale ambao wanavaa ring ya golden ndio wanavaa hii. So kuna klani mbili kwa Waturkana. Klani ya kwanza ni Ngirisai. Ngirisai huzaa Ngimoru. Sasa Ngimoru ndio wanavaa hii. Kijana akioa, mama mzee akioa, siku ile kijana analeta msichana nyumbani. Mzee kijana wake anavaa hii kwa sababu hawezi vaa kama baba yake. Hiyo inaonyesha kwamba ameruka katika hii clan mpaka ile clan kingine. Ameenda kuchukua mwanamke kwingine. So yeye ako katika familia kingine, sio ya mzee. Sasa kama mzee anavaa hii, Kijana anafaa hii. Wawezi faa ati mzee anafaa hii, kijana anafaa hii. La. Sasa inakaa klani mbili. Hii clan inazaa hii na hii inazaa hii. Hivyo ndio vile Waturkana huenda. Sasa inakuwa clan ya Nyimor na Nirisai. Hawa wanazaa hawa, hawa wanazaa hawa. Sasa hivyo ndio vile inarikari wanakuwa clan ambayo iko continuous. So hatutaki kuacha mila, tunataka kudumisha mila. Saa zile unavaa hii unaonyesha kwamba wewe ni clan fulani. Ukivaa hii wewe ni clan fulani. So ni continuous clan ambayo iko.
Umefika mwisho.
Imefika mwisho.
Yeah, nashukuru sana Benta. Wataona hii clip.